Wanadhani ya si bongo lala,
It's DJ L.
Tumejam, usijifanye uja notice.
wanadhani ya si bongo lala.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wambie punde imechoka sana.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get.
Leo ndo nimeamini ya kwamba Mount Kenya ndio region inatetemesha Ruto peke yake. Ndio region inatetemesha Ruto. Na ndio region iko na kura mingi sana hapa Kenya. Ndio region inastua Ruto. Ndio maana umeona Ruto leo kuingia tu Mount Kenya. Yaani ako excited. Picha kila mahali kusema tumeingia Mount Kenya. Mabloggers wake wanafurahia. Twitter, ukiingia Twitter utadhani leo ni kama washapita kura. Yaani Mount Kenya kweli iko na kura. Ukiangalia Robert Alai mpaka leo ameongelea Mount Kenya. Wanaamini ya kwamba wakishika Mount Kenya wanaweza shinda. Ukiangalia Oscar Sudi kwa page yake, yani ameweka mapicha mengi za Mount Kenya leo. Wako excited. Wanasema leo tumeingia Mount Kenya. Kweli Mount Kenya ni goat. Mount Kenya ukipata Kenya umepata kura. Mount Kenya ni goat. So Mount Kenya ndio region iko na kura mingi. Na ndio region inastua Ruto. Ndio region inatetemesha Ruto. Anajua akipata Mount Kenya amepata kila kitu. Yes.
So there's a video doing rounds on social media or showing that Kenyans are just receiving money. People in Meru are already taking money from the streets. You guys have decided to take all the money and show up to the streets and lie to this guy called Kaongo in believing that he has the support of the Mount Kenya people. Look at what is happening.
Imbeca iu na kiondo imbeca iu ikamati na kibeti na turenda kuria ngiri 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 na muntu atukamwania 2027.
So if you understand what they are saying, please translate it to us because we are wondering what those people are saying. And another thing, look at the people who turned up. All these women that you're seeing wearing these traditional Kikuyu clothes, all these are paid. At the same time, the people dressed in yellow vests, all those are usually paid. So the people of Central are playing Ruto's game, where you bring in the money and we bring in our numbers. We'll be out in the streets and take your money and then go home and eat that money, the same way Gachagua told them. But this is not all. Kenyans, please remember and don't forget that this is all for show. He wants this to be shown to the international media so that one day when he wins the election, wins in quotes, he will say he had massive support from the year 2025 all the way to 2027. But in the meantime, eat all you can.
Yaani leo Kasongo amejaribu kuingia Mount Kenya. Lakini kile kimefanyika leo ni script tupu, ni drama, yani ni drama. Kasongo alikuwa anakosi drama tu. Ukiangalia pale utaona wale ma red beret ni wengi zaidi kwa hiyo crowd. Wale mapolisi red beret ni wengi zaidi. Wale mapolisi ambao ni civilian, wengine wamevaa suti, wengine hawajavaa suti, ni wengi zaidi, hata wengine huwezi notice. Ukiangalia vile vile utaona kuna mama fulani wamevalishwa zile nguo za Kikuyu za kitambo. Hizi nguo zinataka kukaa mchanga mchanga. Wale wa kudance. Hao ni watu wamepangwa. Unaona ni script, nikwambia ni script, I mean ni script. Ukiangalia kuna majamaa walikuwa wamevalishwa ma reflectors. Walikuwa wamevaa reflectors. Yaani ilikuwa crowd for hire. Na ndio maana Kasongo anajaribu kudanganya Wakenya eti ako na crowd. Na kile kiko ni kuonesha Wakenya ako na crowd. Wakenya wamerevuka. Wakenya wametoka hapo kwa kuamini hizo mapicha unatuwekea. Na kuna vitu zingine hata Wakenya wajaoneshwa na mainstream media. Kasongo hata kuna mahali amefika akafukuzwa, lakini mainstream media kuna moja imetuonesha. Kuna mahali amefika akamwambia toka hapa. Wakenya wamekasirika bwana. Huyu ni Raila 2022 kabla election ile ya August. Alienda huko Mount Kenya, watu wakajitokeza kwa wingi sana. Crowd ikakuja kwa wingi. Raila akaona hizi ndio kura. Raila akaona atashashinda. Lakini watu wa Mount Kenya ni watu wako na akili sana. Watu wa kumpigia kura. Sio vile Raila alikuwa anatarajia. Hivyo ndiko kwa Kasongo. Kasongo leo amekuwa na crowd kubwa, akapiga picha, watu wako wanafurahia, wanadhani washapita 2027. My friend, watu wa Mount Kenya ni watu wako na akili. Wao kuja kusikiza, wanasikiza kwa makini. Lakini wale watu wakikukataa wamekukataa. Ruto usidhani watu wa Mount Kenya wanaweza kukubali tena. Washakukataa. Usione crowd kuwa overexcited my friend. Washakukataa. 2027 hawa watu watakuonesha kivumbi. Hawa watu walidanganya Raila. Mwisho Raila aliona kivumbi. Usione wametokea kwa wingi, wanatokeanga kusikiza ujinga yako. Wanatokeanga kuona wewe ni nani unadanganya Wakenya. Hiyo ndio watu wa Mount Kenya hutokea.
Guys, guys. Yaani sasa KRA wameamua wapeleke kesi za makampuni zenye ziliisha ama zenye zilikufa na hawajalipa KRA. Na High Court ika-approve, ikaanza kureselect the dead company to confirm kama wako na KRA wajalipa walipe. Ndio sasa government iweze kupata pesa, haina pesa. But my question is, watu wengi wanafunga because of economy na hawana hizo pesa. But sasa koti imeamua kufufua makampuni zenye hata zilifungwa 3 years, like this one here ilifungangwa like 3 years ago. Sasa imefufuliwa ati ndio ilipe tax, na alifunga labda cause hakuwa na uwezo. Sasa makampuni zinaanza kufufuliwa, zenye zilifungwa na ziko zimelipa tax zinaanza kufufuliwa zilipe tax. We enyewe Kasongo ametupeleka we, ataki atambui. Sasa hata watu wataanza kufufuliwa, wenye walibaki na madeni za gava wataanza kufufuliwa.
Kumaliza tribalism can be the best thing that has ever happened in this country. Wakati nyi wote mko tu hapo huddling up in your different tribal cocoons, mkitukana na online, mkijaribu kujustify how being tribal is going to help your communities. Politicians wanaiba, they are stealing left, right and center without any oversight. Juu nyi wote mko distracted about this whole tribal mess that you have forgotten what you are all fighting for. When the Gen Z stepped out, tribeless, politicians walikuwa very confused. They didn't know what to do. They didn't know how to handle the situation because tribalism is how they rule without oversight. And they have taken us all back to that same thing, tribalism. Unataka kupigana na jirani yako, na jirani yako ndo anaweza kusaidia na chumvi. Unataka kupigana na jirani yako juu they don't agree with your political choices. Yet all of us are suffering the same fate. Mazee, you need to revert back to what the Gen Zs were trying to fight for.
Looking at the rate at which this government has lost court cases, you wonder whether anything that Ruto does is constitutional. And then you ask yourself, why is he forcing Kenyans in an unconstitutional way? Everything he does, he does it by force. He doesn't follow the law when he's implementing policies. Policy after policy after policy has been ruled to be unconstitutional. It's only in higher court that he is getting some relief. But I don't think there is any policy that this president has ever embarked on that really followed the constitution. Now look at this one.
We interrupt any analysis of the Mount Kenya Kasongo tour where, of course, he's relaunching old projects because hakuna kitu amefanya as usual, ako campaign kwa rooftops za gari. To tell you what Sam Gituku told us yesterday. And Sam Gituku, by the way, please take all your flowers. You're just brilliant. There's this lady called nani?
Linda Kiome.
Linda Kiome. Linda Kiome has been nominated to be the deputy governor to the previous deputy governor of Meru. Unaona mwenye venye Kawira alitoka deputy wake akachukua, amenominatiwa na huyo Mbabas akwe deputy wake. Yeye alikuwa running mate wa Linturi kwa UDA for governorship in Meru, wakalose to Kawira. Yeye pia interesting, ndio kwa panelist ya wenye wanastahili kuchagua IEBC officials wenye wanastahili ku hold elections zetu za 2027. Kamuchezo kanachezwa hapa. Hey, yo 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 yo. Kasongo. We.
Mr. Speaker, kingpin wetu wa mlima ni Riggy G, Rigathi Gachagua. Mr. Speaker, na hapo hatuondoki. Na kama Ruto angelikuwa anajua mlimani hakuna kingpin, angelikuwa anaita wabunge mara nne nne akiwaambia nitawapatia milioni 10, anaambia magavana nileteeni watu niwape 5,000 5,000.
Trending this morning.
Uh-huh.
What's trending this morning?
Uh-huh.
Katika mitandao yote ya kijamii ni masuala tu ya 10 billion.
Okay. Oh, the 10 billion.
10 billion shillings ambayo ilikuwa imwende Rigathi Gachagua kulingana na Rais William Ruto.
Okay.
Hatujui ukweli uko wapi, manake Rigathi Gachagua bado hajaongea.
So you are quoting the president
I am quoting the President of the Republic of Kenya.
as per the interview ambayo ilitendeka.
Imeamsha mizuka huku nje, Mwashumbe, imeamsha mizuka manake sasa hivi wanasema kwamba jamani, Je, ni Rigathi Gachagua tu ambaye ameitisha 10 billion ama kuna watu wengine ambao wamekuwa wakiitisha hela ili kufanya kazi na serikali?
Okay.
Je, ni mtindo, ni kitu kipya tu ama kimekuwa kikifanyika?
Ni kitu.
Imeleta maswali hapa, imeleta mpaka tweet moja ya David Ndii. Unamjua David Ndii
Okay. Namjua David Ndii ni mshauri wa rais. Mshauri wa rais katika masuala ya kiuchumi pale vile hapa nchini Kenya.
katika masuala ya uchumi? Kuna tweet moja yake ambaye alipatikana nayo mapema pale katika mtandao wake wa Twitter kabisa. Ye mwenyewe akasema kwamba mshauri wa masuala ya uchumi yake Rais William Ruto akanukuliwa na namnukuu mimi. David Ndii akasema, "The first obligation of a government is survival and political stability.
Yes.
The more the dynasties foment destabilization, the more we will have to spend on political capital.
Okay.
If push comes to shove, a handshake is always an option."
Okay.
Alipost katika mtandao wake wa X April tarehe 8, 2023.
2023 pale vile.
Hapo alikuwa kwamba anasema kwamba jamani, inaonekana dynasties wanasumbua serikali yake William Ruto.
Yes.
Baadaye jamaa akawa anauliza, nafikiri katika mtandao wa X kwenye comments pale, kwani hizi pesa mtakuwa mnazitoa wapi?
Okay.
Akasema kwamba we will buy him, akiwa na refer kwa Raila Odinga, we will buy him with your money and you will get nothing.
Okay. Ndio. Okay.
David Ndii akapost katika response ya ex user mwingine akiindicate kwamba yeye atakuwa wanamnunua opposition supporters wakitumia pesa za mwananchi ili kwamba walete political stability.
There's a question I want to ask, but I don't want to ask it.
Uliza tu, uliza tu Mwashumbe.
There's a question I want to ask, but I want.
Uliza tu, haina shida.
So according to this trend, ni ile najiuliza tu kama Mkenya tu.
Jiulize tu, uliza tu.
So najiuliza tu kama Mkenya. According to this trend ambayo umezungumza, so is implying that also pia my leader of this country, Raila Amolo Odinga, was bought?
Yes. Yes. Kulingana na David Ndii hapa asema tutamnunua.
Was implying that.
Sijui kama walimnunua, lakini sasa hivi unajua yuko ndani, eh?
Okay. Ndio.
Sasa hivi anafanya kazi na serikali.
So,
So sijui kama huku kufanya kazi kwake na serikali ndio hiyo David Ndii alikuwa anaongelea kwamba tutawanunua na pesa zenu na hamtapata chochote.
Can David Ndii respond to this?
We need answers. We need answers.
He answers. Can you respond to this? Kenyans to know.
We need to know.
Did money exchange hands?
Tunataka kujua kama huo wakati pia pesa ili.
Ilibadilika mikono. Alitisha ngapi?
That's what's trending this morning.
The president.
Thank you.
Niendelee nisiendelee?
Usiendelee.
Rais aendelee asiendelee? Rais asonge na kasi, asonge na kasi, asonge na maendeleo, asonge na barabara, asonge na stima.
Wapi? Na wapi?
Wacha nione wale wanakuunga mkono rais. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, wacha nimpatie gavana wetu Bwana Kahiga atusalimie.
Pia kuna mkubwa ya polisi ya Kenya, Inspector General ya National Police Service, anaitwa Douglas Mageithie IG.
Nĩ mũkenete nĩ kuona president witũ haha na mũgacokia ngatho? Nĩ mũkwenda acoke rĩngĩ? Nĩ mũkwenda acoke rĩngĩ? Nĩ wega, thengiũ mũno, na ithuĩ twaruta wĩra witũ nĩguo. Asanteni sana, thank you.
Marehemu Mzee Kenyatta. Hata hiyo mnasema ni Ngojeni kidogo nirudie, pengine hamkunielewa. In 1963 Kenya ikapata uhuru, tukawa na rais wa kwanza wa Jamhuri ya Kenya, Mzee Rais Jomo Kenyatta. Katika wakati wake alitoa habari na akawapatia Wakenya mwongozo wa kupitia.
Wimbo na akasema, Kenyatta alisema hakuna cha bure. Kenyatta alisemaje? Kenyatta alisema hakuna.
In this constituency, I inherited an incomplete Ruringu Stadium. That is a fact. Your children who are talented in sports need a facility that they can utilize. The resources available for the completion of that stadium, I can only get them from government. I will be consistent and persistent until that stadium is completed during my remaining period. Hata nikienda nyumbani na stadium iwe complete, mimi I'll be satisfied. I will have served. All right? I am happy to carry the tag ya uongo, but 2027 nikuje niseme stadium ya Ruringu completed. Uongo sorted. Tumekubaliana? Nyinyi msimamie hapo upande wa uongo. Mimi niko na imani. Imani yangu ni kwa kutenda kazi. Tumekubaliana? We are happy. I take the challenge and live up to that challenge. All right? Na kwa hivyo, I will host the president in Nyeri on Saturday. I invite you to join me. Mheshimiwa Wainaina from Kieni is with us. Mniruhusu pia awasalimie. I know some of you are from Kieni also. We have, this country is our responsibility, all of us. We desire a better country. I am committed to that vision of improving our country within the time you have given me an opportunity to serve. Asanteni sana, Mungu awabariki na mkienda nyumbani tuwe na safari njema na holiday njema.
Thank you, thank you. Mheshimiwa Maina Mathenge Duncan, wazazi wa hii chuo ambayo nilidhania na nikatamania kukua moja mwanafunzi wakati wangu because ilikuwepo. Sikupata nafasi, nilipata nafasi huko na brain huko juu msituni. Nikasema ilikuwa ni bahati mbaya sikupata. Lakini naye mwenye rehema ambaye anaishi mbinguni akiwa peke yake, alipokuja hapa na wale tulienda Kabraini Secondary, tunakutananga tukihudumia nchi tukufu ya Kenya. Kwa hivyo nafasi iko kila wakati, kila pahali.
Cannot operate unless we are tolerant. You tolerate your friend, your neighbor, to have an opinion different from yours. You don't have to call him names. He has a right to differ from you. That is his fundamental right. And he was not made so as to be managed by you or guided by you.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Oh my God. Hello. Hello. Hello.
Alright. Some about me sing like.
Lakini jameni, itakuwa ngumu kidogo kama mtu ako na njaa, umaskini, mtoto hajasoma vizuri, utajivunia kuwa Mkenya kwa njia gani?
Basi nyamazeni, atapata nafasi ya kuongea.
Wewe kijana, wacha kunijibu, unanijibu kama nani? Kama umeleta kisirani kwa hiyo mkutano utoke. Hauwezi kuja hapa na kuharibu mkutano. Please, tuheshimiane.
Reject your bill, reject your bill, reject your bill. Ai, mna tax pad na si mliomba kunyeshe. Situation bad, si lazima turembeshe. Mabadis wakikam tear gas, you arrest them. Hustler boda boda, mama mboga nili happen. Ha, one tribe joma youth waliungana. Side note, legalize marijuana. Long arm of the law, mshailipua. Tao kila msee anaziba tu mapua. Na nisi ndo tuna vote na nisi tunachagua. Finance bill karatasi na rarua. Atitia gas tushazoea mavape. Put him in a blunt na mseti kwa mapep. Sindo Gen Z na msitu under radio. Gari ya Maria moto na ikatisha mabrake. Ha, build this track tunaitana up kwa disco. Mna banjaba but story bado ziko. Kusaidiwa na Java kufukuzwa na Wakristo. TikTok badi yako na sauti kushinda bishop. Reject your bill, reject your bill, reject your bill. Ha. Reject your bill, reject your bill, reject your bill. Reject your bill, reject your
Second term labda urudie Sugoi Secondary. Second term labda high school. Vile umetuonesha mzae jo. Umetupanga jo. Yaani tunapara, ona vile nimeparara na nilijipaka lotion asubuhi. Siku hizi hata wanaweka detergent kwa lotion. Yaani economy imeharibika. Siku hizi manze jo.
I want to tell you guys, if there is a president I have ever seen being the true symbol of national unity, it is none other than William Samoei Ruto. Why am I saying this? Even the Kalenjins are crying. What does that mean? Ruto is fairly distributing the suffering across the country.
And don't buy into the political rhetoric of trying to divide you into tribes.
Yes.
Our problems are not tribal. There is no Kikuyu problem, there is no Kalenjin problem, there is no Luo problem, there is no Somali problem. There is no Kamba problem.
Yes.
SHIF share knows no tribe. The university funding model knows no tribe.
Yeah.
Joblessness knows no tribe. All these problems that we point out, they do not know any tribe.
Yeah.
A few moments later.
Happy time, happy time.
The revolution about to be televised. You picked the right time, but the wrong guy. I want to perform their favorite song, but you know they love to sue.
What song?
Yeah, that song.
That song?
Maybe I think about it.
Oh no.
You know what? I slow it down. Say, ladies, do me this solid.
Ooh. Eagle One, hey. They not, they not, they not like. Hey. You think that they gon' let you disrespect Pop, nigga? I think that ugly show will be your last stop, nigga. They confound, I don't know why you still pretending. What is the hour? Bird niggas and bird bitches go. The audience not dumb. Check the stories how you want. And Drake, they're not. Rabbit hole is still deep. I can go further, I promise. Ain't that
To my fellow young Kenyans, if you are not a registered voter, please, please make the time to go and register as a voter. Because Kenya's future depends on you and me. So how do you register? There are IEBC offices in every constituency, and that is where you register. So please find the location of the IEBC office in your constituency and register. All you need to carry is your identification card or your passport. There are those who are saying that Huduma centers are registering voters. Huduma centers do not have an IEBC desk as of now, maybe later. So please go register and let's prepare to save Kenya together. And for those who have registered, please go to the IEBC portal and verify your details. Please.
Oh, here I come. Oh, here I come. Oh.
Now, so some of you, you are very wicked. And I don't have up to 10,000 subscribers on YouTube. Some of you, you are my village people. You are my village people. I will not say, I will not hide mouth. All of you, you are my village people. You are the one that is following me. Go and subscribe to my YouTube to prove to me that you are not my village people. Thank you.
Hello.
Kusambaza hiyo message.
Thank you. Thank you.
Fagia wote.
What? I'll take it to all the corners of Kenya.
Karibu, karibu. You take it to the entire nation.
Yes.
Eh?
Yes.
It is a very solid car.
Thank you, sir.
Ndugu yangu, fagia wote.
God bless you. Kazi yangu.
Asante. Ndugu yangu. Good luck, my brother.
Thank you so much.
Good luck. Good luck.
God bless you. I appreciate it.
All the best.
Thank you, sir. It's time for a fresh start. Tunafagia wote. Your Excellency.
Aya, alafu matopare. Okay, matopare. Matopare. Topa, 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 topa. Matopare. Matopare, topa, topa.
Nitazidi kuongea kwa niaba ya Wakenya.
She asked me, baby, where you from? I told her Kenya. Kenya.
I beg of us, I really want to beg of us today, as the chair of UDA, let's stay focused to what it is we promise those hustlers. Because if we don't deliver, those hustlers will send us out of power and they'll send us with vengeance. So let us talk about roads, electricity, education, health, types. Let's tone down on the politics. It is not healthy. It is not healthy. It is the wrong time.
Kuna nchi inaweza sikia kuchukua William Ruto, wanaweza mchukua kwa sababu sisi wananchi we don't need him. Ametuchosha. Ama nyie mjachoka? Mjachoka na Ruto? Ule mtu anataka kuchukua William Ruto, you can take him for free, take Wetangula for free, take Mudavadi for free. Tunawapea hizo takataka zote waende waongoze if they are good to you.
Majenzi mko, kazi mnafanya kwa mtandao ni mzuri sana, na tunapongeza nyinyi, na muendelee. Mtaendelea, mtaendelea, lakini mtandao peke yake haitoshi. Tunataka mjiandikishe kama wapiga kura. Wale watu ambaye watakomboa Kenya hii, wenye kuamua Kenya itaongozwa namna gani, ni hao majenzi wetu mwaka wa 2027. Lakini hamwezi amua Kenya itakaa namna gani kwa simu peke yake. Lazima mchukue vitambulisho, Lazima mjiandikishe kama wapiga kura. Siku hiyo ikifika, muamke saa 9, muungane na sisi na wengine, tuende pale kwa debe, tutafute uongozi wa maana ambaye utaheshimu wa Kenya, utaheshimu demokrasia na utakubali kufanyia kila mtu maendeleo. Tumekubaliana majenzi?
Hata nasahau tarehe ni gani. Mi sikuwa na hii tarehe kwa kalenda. Na mi hata sina haja nayo. Mimi chenye niko na haja nayo ni serikali ya 2027. Huyu mkata ushuru tumtoe na tuungane si wote.
Mimi hata vile naona nisha reject tu hiyo finance bill 2025. Ningoje tu date ya maandamano. Juu mambo yendi bana, mambo yendi bana. Mimi hata wafanye nini, mimi nisha reject. Mfanye nini, nisha reject. Mfanye nisha reject. Nime reject. Mtoe date ya maandamano sasa bana.
Kwanza mimi kwanza ikifika 2027 naiba mpaka kura ya madhangu na budangu. Sitaki warudi tu huko tena. Si mayouth chachanuka. Madha zetu bado. Ruto unaenda home na 13 parliament tunaivunja. Uende home wote tuanze fresh.
Mr. Speaker, sir, I'm here to address you. You must go. Ruto must go. Tuko hapa na hatuendi. Tuko hapa. Tunalala huku na hatuendi. We don't fear you guys. You hypocrites. We don't fear you. Mr. Speaker, we don't fear you. Tuko ndani. We stormed inside. Sisi ni nani? I'm inside. Niko ndani. Na tunamalizana na nyinyi. Come. Tunamalizana na nyinyi. Mmetutesa sana. Today is today. You must hear our cry. Sisi ni sisi. Mtatusikiza. Hii ni bunge yetu. Ni sisi tumewafanya mko hapa. This is our parliament. You must hear us. Kama hamna masikio, tutawafanya msikie. Poa manze.
Sha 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 nini? President, tunataka kuambia uko na miaka 2 katika ofisi, na hawa wananchi hawa they will punish you, na hata ukiwa na pesa watakutoa nje.
Wacheni tu mimi niseme na mapema. Ndio kama kuna list inaandikwa mniweke kwa list. I can't wait to reject Finance Bill 2025. I can't wait because I know it will be something absurd. It will be something mental. I can't wait. Mniweke kwa list jameni. List ya reject, reject.
Idiots who don't want to participate in the affairs of their nation. They think things will just work in and of themselves. Then they are tribalists. And these tribalists, they think that they are only safe with people who are from their tribe. And tribe can mean people from the same culture, same language, or same culture. Then they are citizens. These are individuals who are responsible and know that when you want to be served, you must give those who have the desire and the intellectual capacity to serve you. In many societies, it is only a small percentage of people that can be called citizens, not more than 5%. And if a society wants to grow in the right direction, civic education is what will help the idiot and the tribalist to become a citizen.
Sisi sote tutakutana.
Tukiwa kama people kitaumana.
Doing something incredible here.
Victory! Victory! Here we go! No way we can stop it, man! That's it! That's Sri Lanka! Come on, Sri Lanka! There we go! End of the story! End of the bloody story! Bloody hell! Woohoo! Victory! Victory! Victory!
Yetu itoe Ruto Kenya, hata kama angalau na ajali. Sisi Kenya tumechoka na Ruto, maisha imetuharibikia, analipisha mpaka sodo ya wamama. Bure kabisa Ruto, we don't like you, go home. Sasa tafuta kiongozi ambaye anapenda mwananchi na anapenda kijana kama sisi.
They want to be described as honorable even when they are horrible. They acquire things which they have not worked for. They promise us things that they know they will never deliver. And there is no shortage of such men and women in the African continent.
Now, Why do you want Ruto gone?
Hey. We want Ruto gone because he is killing innocent people. He's wanting to pass the Finance Bill 2024. He's putting tax on sanitary products that girls can't even buy. He can't go to school. He's corrupt. He's taking the money. He needs to go.
Yes.
Out. Get out. If you're going to raise anything, start with your hairline.
Nice.
Control, Alt, Delete, Ruto. The drunk did better than you. Drunkard did better than you.
Nice.
Now the next election, unajua hawa ndio watakuwa nasema fagia wote ama mtasema namna gani?
Yes.
This generation, they use their might because they didn't vote.
Yes.
The largest vote in the last election.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is RutoMustGo like yesterday. Bye.